بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na risala hii mufida Al-Huquq Az-Zawjiyya, ambapo leo ni tarehe 27 ya mwezi wa Juni, sawa na tarehe 5 au 6 ya mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441. Jana tulikuwa na mapumziko mafupi, leo tunaendelea na kuelezea risala hii mufida tukiwa tuko katika haki za mume juu ya mke wake. Tulimaliza kisa cha Shuraihun al-Qadhi na mkewe Zainab bint Jarir rahimahumallahu ta'ala. Tukaelezea kisa kile kilicho na faida nyingi, ambapo kila mmoja katika mke na mume, baina ya Shuraihun al-Qadhi na mke wake ambaye ni Zainab bint Jarir min Bani Tamim, kila mmoja alimbainishia mke wake na kumpa nasaha katika ndoa yao. Kwa tunatakiwa tuwafuate hao kama ilivyo manhaji yetu kuwafuata hao salaf, akhlaqi zao na maneno yao. Kwa hiyo sasa hivi hatujachelewa sisi wenye wake, sisi waume na hata wake hawajachelewa. Ni kukaa kila mmoja na mke wake na kuzungumza naye vizuri. Je, wapenda nini? Je, wachukia nini? Kina nani unaopenda waje wanitembelee hapa nyumbani, waingie katika nyumba yako? Kina nani wasiingie? Bado hatujachelewa. Tunao wakati wa kusema kama walivyosema hao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Leo tunamalizia katika haki hizi za mume juu ya mke wake, tunamalizia kisa kingine. Akhraj al-qissa, kisa kingine. Yaqulu Abu Furaihan hafidhahu Allah, wa hadhihi aidan qissatu imra'atin salihah wa ummiha allati nasahat laha. Na hiki pia ni kisa kingine cha mwanamke mwema na mama yake aliyempa nasaha. Fahadhihi alqissa tukhatibu al-ummu an-nasihatu ibnataha. Kisa hiki mama mwenye kutoa nasaha anampa nasaha binti yake. Wa hiya tukhatibu al-binta al-aqila, na mama huyo anazungumza na binti mwenye akili, msichana wake huyo mwenye akili. Kama tukhatabu kullu mutazawija, kama anavyoambiwa kisa hiki kila mwenye kuolewa. Huyu mama anamwambia binti yake na kumpa nasaha, na nasaha hizi zimfikie kila mwenye kuolewa. Kisa chenyewe ni hiki kifuatacho. Khataba al-Harith ibn Amr maliku Kinda bint Auf ibn Milham al-Shaybani. Al-Harith ibn Amr, mfalme wa Kinda, alimposa binti wa Auf ibn Milham al-Shaybani, wadhalika lima balaghahu min jamaliha wa quwwati aqliha, na alimposa kwa sababu ya ilivyomfikia habari za uzuri wa binti huyo na akili yake kubwa alionayo. Fatazawajaha, akamuoa. Falamma arada an yahmiluha ilayya, au qala falamma aradu an yahmiluha ila zawjiha, walipotaka kumpeleka kwa mume wake, yani yeye. Qalat laha ummuha, mama yake alimwambia huyu binti baada ya kuolewa, walipotaka kumpeleka kwa mume wake, Mama yake huyu bibi harusi alimwambia, ai bunayya, ewe binti yangu, ewe mtoto wangu, innal wasiyata law turikat lifadli adabin turikat lidhalika mink, wasia lau ungewachwa kwa fadla za adab, basi ungewachwa lidhalika, kwa ajili hiyo, minki, kwako wewe. Walakinaha tadhkiratun lilghafil, lakini wasia ni kumkumbusha mwenye kughafilika. Walakinaha tadhkiratun lilghafil, lakini wasia ni ukumbusho kwa mwenye kughafilika. Wa ma'unatun lilaqil, na wasia ni wenye kumsaidia mwenye akili. Wasia ni ukumbusho kwa mwenye kughafilika, unamkumbusha wasia huo. Wa ma'unatun lilaqil, na ni msaada kwa mwenye akili. Walau anna imra'atan istaghnat 'ani zawji lighina abawayha wa shiddati hajatihima ilayha kuntu aghna an-nasi anhu. Huyu mama anamwambia binti yake, anamwambia lau mwanamke angejitosheleza na mume, lighina abawaiha, kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, wa shiddati hajatihima ilaiha, na mahitajio yao makubwa kwa binti wao, kuntu aghna nnasi anhu, mimi ningekuwa ndiye mwenye kujitosheleza sana na mume kuliko watu wengine. Walau anna mra'atan istaghnat 'ani zawji lighina abawaiha, lau mwanamke angejitosheleza na mume kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, ingekuwa mwanamke hahitaji mume kwa sababu ya utajiri wa wazazi wake, wa shiddati hajatihima ilayhi, na kwa sababu ya uhitaji wao wazazi mkubwa kwa huyo binti yao, ingekuwa kwamba binti yao wanamhitaji sana kukaa naye na kuishi naye, na hawana haja na mume, asiolewe huyu binti yao. Kuntu aghna nnasi anhu, mimi ningekuwa ni mtu ambaye sihitaji sana mume kuliko watu wengine. Walakinna nisaa lirijali khuliqna, lakini wanaume wameumbwa kwa ajili ya wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume. Walahunna khuliqa rijalu, na wanaume nao wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo kila mwanamke anahitajia mume na kila mume anahitajia mke. Leo ingekuwa mwanamke anasema hahitaji mume, basi mimi ingekuwa sihitaji mume kuliko watu wengine wote, sababu nilikuwa nina uwezo. Lakini wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume na wanaume nao wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Yani lazima kuoana, lazima kuoana, mke aolewe na mume naye aoe. Ndivyo ilivyo, ndivyo walivyoumbiwa. Kama kuna wanawake wengine sasa hivi wakiwa labda wana uwezo, wanafanya kazi wao, eti wanasema kwamba hawana haja na kuolewa kwa sababu wana uwezo, wana majumba, wana magari, kwa hiyo hawana haja na kuolewa. Sio kweli hayo maneno yao na ni madai yao hayo sio kweli. Ndio anasema huyu mama, walakinna nisaa lirrijali khuliqna walahunna khuliqa rijal, lakini wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume na wanaume wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Ai bunayya, e binti yangu, innaki faraqti aljawa alladhi minhu kharajti, wewe umeachana na lile anga ulilotoka. Innaki faraqti aljawa alladhi minhu kharajti, wewe umewachana na lile anga ulilotoka. Wa khallafti al'usha alladhi fihi darajti, na umewacha ile nyumba ambayo wewe umekulia. Ila wakrin lam taarifihi, kwenda kwenye nyumba ambayo huijui. Wewe ulikuwa katika nyumba yetu ambayo umekulia katika nyumba ile tangu mchanga, sasa hivi unakwenda kwenye nyumba ambayo huijui. Wa qarini lam ta'lifihi, na rafiki ambaye hujamzoea huyo mume wako.
Unakwenda kwa rafiki ambaye hujamzoea. Fa asbaha bimulkihi alayki raqiban wa malika, amekuwa mume huyo kwa ufalme wako, kwa kule kukumiliki, amekuwa ni raqiban, ni mwenye kukuchunguza na mwenye kukihifadhi, wa malikan, na ni mwenye kukumiliki. Fakuni lahu amatan yakul laka abdan washika, kwa hiyo kuwa wewe kuwa kwake ni kijakazi, yakul laki abdan washika, atakuwa kwako ni abdan, ni mtumwa, washikan, ni mwenye kudhibitiwa. Ya bunayya, e binti yangu, ihmili anni ashra khisalin takul laki dhukhran wa dhikra. E binti yangu, chukua kwangu mambo 10 yatakuwa kwako ni akiba na ni ukumbusho. Ihmili anni ashra khisalin takun laki dhukhran wa dhikra, chukua kwangu mambo 10 yatakuwa kwako ni akiba na ni ukumbusho. Akaanza kumtajia mambo 10 hayo. As-suhbatu bilqanaa, usuhuba kwa kukinai. Usuhuba kwa kukinai, yani suhubiana, ishi na mume wako kwa kukinai, kwa kutosheka. Tosheka kila unachopewa na mume wako. As-suhbatu bilqanaa, usuhuba na mume wako bilqanaa, kwa kukinai. Kinai, tosheka kila ulichopewa na mume wako. Usiwe hutosheki kila unachopewa bado, kila unachopewa bado. La, as-suhbatu bilqanaa, usuhuba pamoja na kukinai. Walmuasharatu bihusni sam'i wat-ta'a, na kukaa na mume wako kwa uzuri wa kumsikiliza na kumtii. Walmuashara, na kukaa vizuri na mume wako, bihusni sam'i wat-ta'a, kwa uzuri wa kumsikiliza na kumtii. Wataahudu limawqi'i ainihi, na kupatiliza mahali pa macho yake. Wataahudu limawqi'i ainihi, na kupatiliza mahali pa macho yake, yani pale anapokuona. Patiliza macho yake, yani kukuona wewe katika hali nzuri. Yapatilize macho yake ni vipi? Ni kwamba uwe katika hali nzuri, kila anapokuona afurahike kwa kukuona wewe uko katika hali nzuri. Wataahudu limawqi'i ainihi, ndio ile kujipamba kwa ajili yake, kupatiliza mahali pa macho yake. Watafaqudu limawdhi'i anfihi, na pia na kuchunguza mahali pa pua yake. Kuchunguza mahali pa pua yake ni vipi? Ni kwamba usiwe na harufu mbaya, harufu ambayo yeye ataisikia vibaya na kukirihika. Watafaqudu limawdhi'i anfihi, na pia na kuchunguza mahali pa pua yake. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, macho yake yasiangalie kwako kitu kibaya. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, macho yake yasiangalie mahali palipo pabaya kwako. Isiangalie katika sifa mbaya, nguo mbaya ulizovaa, kitu kadha, mandhari yako sio mazuri. Fala taqau ainuhu minki ala qabih, macho yake yasiangalie kabihin, mahali palipo pabaya kwako, yani usiwe mchafu mchafu akaona uchafu wako. Wala yashummu minki illa atyaba rihin, wala sinuse kwako isipokuwa harufu nzuri sana. Wala yashummu minki illa atyaba rihin, na asinuse kwako isipokuwa harufu nzuri. Hiyo ndio tafsiri ya ile wataahudu limawqi ainihi watafaqudu limawdhi'i anfihi. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, hiyo ndio tafsiri ya wataahudu limawqi ainihi, na kupatiliza mahali pa macho yake. Maana yake fala taqau ainuhu minki ala qabih, macho yake yasiangalie kwako kitu kibaya, kitu kichafu. Usiwe mchafu akaangalia kwamba wewe ni mchafu. Wala yashummu minki illa atyaba rihin, hii ni tafsiri ya watafaqudu limawdhi anfihi, kupatiliza mahali pa pua yake, yani asinuse kwako, asihisi kwako isipokuwa harufu nzuri sana.
Walkahlu ahsanul husni, na wanja ndiyo mzuri wa mahali pazuri na wa mtu mzuri. Walkuhlu walkahlu ahsanul husni, wanja ndiyo mzuri zaidi wa uzuri. Walmau atyabu tibi almafqud, na maji ndiyo atyabu tibi almafqud, ndiyo harufu nzuri ya harufu nzuri ya manukato au ya marashi yaliyokosekana. Walmau atyabu tibi almafqud, na maji ndiyo marashi mazuri zaidi ya hayo marashi yaliyokosekana. Wataahudu liwaqti taamihi, pia kupatiliza wakati wa chakula chake. Wataahudu liwaqti taamihi, kupatiliza wakati wa chakula chake, ule wakati ambapo yeye ndo anataka kula, jaribu kupatiliza uwe wakati ule ule chakula kiwe tayari. Sio ametoka kazini chakula bado, sio ulikuwa na shughuli gani kwa chakula bado, asubiri tena. Ndio wataahudu liwaqti taamihi, kupatiliza wakati wa chakula chake. Walhuduu anhu inda manamihi, na hudu utulivu wakati wa kulala kwake. Walhuduu anhu inda manamihi, na utulivu wakati wa kulala kwake. Usimwamshe amshe ukamsumbua, mbona hakuna hiki, mbona hakuna kitu kadha, na yeye amepumzika amelala, usimsumbue. Walhuduu anhu inda manamihi, utulivu wakati wa kulala kwake. Fa inna hararata aljui malhaba wa tanqisa an-naumi mabghadha, kwa sababu joto la njaa ni moto. Wa tanqisa an-naumi, na kuvurugiwa usingizi, mabghadha ni kuudhiwa, ni kitu kinaudhi. Kumwamsha mtu au kumfanyia fujo mume ni kitu kinaudhi. Fa inna hararata aljui malhaba, kwani joto la njaa ni malhaba, ni moto. Wa tanghisa an-naumi mabghadha, na kuvurugiwa au na kukoseshwa usingizi, kwa sababu hakuna utulivu, mara unamfanyia fujo, mara hivi. Kwa hiyo ndo watanqisa an-naumi watanghisa an-naumi mabghadha, kuvurugiwa usingizi ni mabghadha, ni kitu kinaudhi. Walihtifadha bibaitihi wa malihi, na kuhifadhi nyumba yake yule mume na mali yake. Waliraa ala nafsihi wa hashmihi, na kuangalia na kupatiliza na kuishughulikia nafsi yake na heshima yake. Wa iyalihi, na watoto wake. Fa inna lihtifadha bilmali husnu taqdir, kwani kuhifadhi mali, mke kuhifadhi mali ya mume, husnu taqdir ni uzuri wa makadirio. Waliraa ala aliyali walhashmi jamilu husni tadbir, na kuangalia na kutunza kuwatunza watoto na heshima ndio uzuri wa kutengeneza mambo yake. Kisha akaendelea umama kumwambia binti yake, wala tufshi lahu sirra, wala usimdhihirishie siri. Wala tufshi lahu sirra, wala usimtangazie siri. Kama kuna siri fulani yako wewe na yeye, usimtangazie kwa wenzako wala kwa kina nani, usimtangazie. Basi mume wangu ana siri kadha, mume wangu ana kitu kadha. La, wala tufshi lahu sirra, usimtangazie siri yake. Wala ta'si lahu amra, wala usimuasi amri yake yoyote. Wala ta'si lahu amra, wala usimuasi amri yake yoyote, maadam si ya maasiya. Kama amri si ya maasiya, amri yake anayokuamrisha usimuasi. Ikiwa ni maasiya, naam, kama ni maasiya anakuamrisha maasiya, hapo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe wakati unamuasi muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mume anakuamrisha maasiya, hapo usimtii, usimkubalie, muasi. Lakini kama mume hakuamrishi maasiya, hapo ni lazima, ni wajibu umtii. Idhan wala ta'si lahu amran, usimuasi amri yoyote. Kuna waume wengine waamrisha maasi. Leo tutatoka usivae niqabu. Vipi utamwambia mke asivae niqabu na fitna imejaa? Au leo tutatoka utavaa suruali, utavaa suruali ile yangu ile jinzi na ile fulana yangu ile Fulana yangu iliyoandikwa Mesco, sijui iliyoandika Messi, utaivaa wewe. Sasa hiyo si maasi, mke atavaaje nguo za kivulana? Kwa hiyo maasia kama hayo usimkubalie muasi. Lakini amri nyingine yoyote ambayo si ya maasia, ni wajibu mwanamke amtii mume wake. Wala ta'si lahu amran, usimuasi amri yake yoyote. Fa innaki in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadrahu, kwani wewe ukidhihirisha na ukitangaza siri yake hutaaminika na khiana yake. Fa innaka in afshaiti sirrahu lam ta'mani ghadrahu, kwani wewe ukiitangaza siri yake hutaaminika na khiana yake, itakuwa umemfanyia khiana, itakuwa umemfanyia khiana kwa vile siri yake umeitangaza kwa watu. Wa in asaiti amrahu au gharti sadrahu, na ukimuasi amri yake basi utamuudhi kifua chake, utamtia machungu katika kifua chake. Thumma taqi ma'a dhalika alfaraha in kana taraha, kisha ogopa pamoja na hivyo furaha. Ittaqi ma'a dhalika alfaraha in kana taraha, kisha ogopa pamoja na hivyo furaha akiwa yeye ni mwenye huzuni. Akiwa mume ana huzuni, wewe usifurahike, sababu huzuni yake na wewe iwe ni huzuni yako, na furaha yake iwe ni furaha yako. Lakini sio mume ana huzuni, labda amepata hasara katika biashara zake, wewe wafurahika, isiwe hivyo. Thumma taqi ma'a dhalika alfaraha in kana taraha, kisha ogopa pamoja na hivyo furaha akiwa yeye ni mwenye huzuni. Waliktiaba indahu in kana fariha, na pia kujihuzunisha kwake akiwa ni mwenye furaha. Akiwa mume mwenye furaha, wewe usijihuzunishe kwake. Akiwa na furaha na wewe uwe na furaha, akiwa na huzuni na wewe uwe na huzuni, ndio inavyotakiwa. Lakini yeye ana furaha, wewe wajihuzunisha kwake, una huzuni. Fa innal khislata alula min at-taqsir, kwani ile sifa ya kwanza ni katika uzembe. Ipi? Ile akiwa na huzuni wewe una furaha, huo ni uzembe huo. Ikiwa yeye ana huzuni wewe una furaha, huo ni uzembe kwako. Ndio fa innal khislata alula min at-taqsir, kwani ile sifa ya kwanza ni katika uzembe. Wathaniyata min at-takdir, na hii ya pili ni katika uchafuzi na ni katika kumharibia, kwamba yeye ana furaha wewe una huzuni. Hii ni katika kumchafua na kumchafulia na kumharibia furaha yake yule mume. Kisha akasema mama, wakuni ashadda ma takunina lahu i'dhaman yakun ashadda ma yakunu laki ikrama, na kuwa wewe ashadda ma takunina lahu i'dhama, yani iwe unamuadhimisha zaidi. Kuwa ashadda ma takunina lahu i'dhama, kuwa wewe kwa mume wako unamuadhimisha zaidi. Yakun ashadda ma yakunu laki ikraman, na yeye atakuwa anakukirimu zaidi. Kila unapomuadhimisha na yeye anakukirimu zaidi. Wa ashadda ma takunina lahu muwafaqa, na zaidi unapokuwa unamuwafiki. Yakun atwala ma takunina lahu murafaqa, atakuwa anasuhubiana na wewe kwa muda mrefu. Kila unapomuwafik na yeye atakuwa anasuhubiana na wewe na kukaa na wewe kwa muda mrefu, kwa sababu unamuwafik katika mambo yake. Wa'lami annaki la tasilina ila ma tuhibbin hatta tu'thiri ridahu ala ridhak, najua wewe binti yangu, jua kwamba hutafikia unaoyapenda mpaka ukhitari radhi yake kuliko radhi yako, wa hawahu ala hawaki, na mapenzi yake kuliko mapenzi yako, fima ahbabti wa karihti, katika unaoyapenda na unaoyachukia. Wa'lami, najua wewe binti yangu, annaki la tasilina ila ma tuhibbin, kwamba wewe hutafikia unaoyapenda, hatta tu'thiri ridhahu ala ridhak, mpaka ukhitari radhi zake kwanza kuliko radhi zako, wa hawahu, na mapenzi yake, ala hawaki, kuliko mapenzi yako, fima ahbabti wa karihti, katika unaoyapenda na unayoyachukia. Tanguliza kwanza anavyopenda yeye kuliko anavyopenda wewe. Tanguliza kwanza kumpa radhi zake kuliko radhi zako.
Wallahu yukhayyiru laki, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya bora. Fahumilat fasullimat ilayhi, asema fahumilat fasullimat ilayhi, akachukuliwa yule binti akapewa yule mume. Fa'adhuma mawqi'uha minhu, yakawa makubwa mafikio yake kwa yule mume, yule mke. Fa'adhuma mawqi'uha minhu, yakawa makubwa ile kuingia kwake yule mke kwa mume ikawa ni jambo kubwa. Wa waladat lahu almuluka sab'a alladhina malaku ba'dahu alyaman, na akazaa akamzalia mume huyo wafalme saba waliomiliki baada yake al-Yaman. Akazaa mwanambinti huyo alimzalia mume wake wafalme saba ambao walimiliki al-Yaman, kutokana na kukaa vizuri na mume wake na kusikiliza nasaha za huyu mama yake. Wa anshada rajulun li zawjatihi ya'idhuha wa yubayyinu laha ma yuhibbu. Na hivi pia ndio inavyotakiwa, binti akiolewa basi wazazi wake wampe nasaha, wazazi wake wampe nasaha kwamba wewe utakwenda kwa mumeo, mumeo kadha, mumeo ni mtu mzuri, kaa naye vizuri, fanya hivi. Wazazi wampe nasaha yule binti, nasaha zile zinakaa katika moyo wake, kila anapokumbuka anafikiria zile nasaha zile. Lakini akiachiwa tu binti peke yake bila kupewa nasaha, huenda atapata marafiki watampa kinyume cha nasaha zile. Kwa hiyo wazazi ni jukumu lao, mara tu binti anapotaka kwenda kwa mume wake, wampe nasaha, wampe mambo mazuri, maneno mazuri, wamuelekeze na wamfundishe na wamuelimishe yale ambayo anatakiwa ayafanye kwa mume wake. Wa anshada rajulu li zawjatihi ya'idhuha wa yubayyinu laha ma yuhibbu, mtu mmoja alimuimbia mke wake anampa mauidha na kumbainishia anayoyapenda. Faqala, akasema khudhi al-afwa minni tastadimi mawaddati wala tantiqi fi sawrati hina aghdhabu wala tanqurini naqraka ad-duffi daima wala tanqurini naqraki ad-duffi daima fa innaki la tadrina kayfa al-mughayyabu wala tukthiri ash-shakwa fatudhhiba bil-hawa ويأباك قلبي والقلوب تقلبوا فإني رأيت الحب في القلب والأذى إذا اجتمع لم يلبث الحب يذهب. Mume alimuimbia mke wake na kumpa mauidha na kumbainishia anayoyapenda, akamwambia kwa abiati hizi: khudhil afwa minni tastadimi mawaddati, nisamehe nisamehe utadumu mapenzi yangu. Khudhil afwa minni tastadimi mawaddati, nisamehe, tastadimi mawaddati, yatadumu mapenzi yangu kwako. Kila ukinisamehe makosa yangu madogo madogo, mapenzi yangu yatadumu kwako. Wala tantiqi fi sawrati hina aghdhabu, wala usiseme katika ghadhabu zangu ninapoghadhibika. Wala tantiqi fi sawrati hina aghdhabu, usiseme katika ghadhabu zangu. Ikiwa mimi nimeghadhibika, nimekasirika, wewe usiseme hina aghdhabu, wakati ninapokasirika, nyamaza tu. Wala tankurini naqraki dufi daima, wala usidone kama unavyodona dufu daiman. Wala tankurini naqraki dufi daima, wala usinidone kama unavyodona dufu daiman, milele. Yani kila saa wanichokoza chokoza, kila saa ni chokochoko, kila saa chokochoko. Fa innaki la tadrina kaifa almughayyabu, kwani wewe hujui jambo gani limefichwa kwangu. Fa innaki la tadrina kaifa almughayyabu, kwani wewe hujui kaifa almughayyabu, jambo lililofichwa kwangu. Wala tukthiri shakwa fatudhhiba bilhawa, wala usikithirishe mashtaka ukaondosha mapenzi. Wayabaki qalbi walqulubu taqallabu, maana moyo wangu ukakuchukia na nyoyo hubadilika. Wala tukthiri shakwa fatudhhiba bilhawa, usikithirishe mashtaka ukaondosha mapenzi. Wayabaki qalbi walqulubu taqallabu, na moyo wangu ukakukataa na nyoyo zinabadilika.
Kila siku wanishtakia, kila siku mbona wanifanya hivi, kila siku mashtaka. Ujue mapenzi unayoondoa na moyo wangu unazidi kukuchukia, na nyoyo zinabadilika. Walqulubu taqallabu, nyoyo zinabadilika. Mara mtu amekupenda, mara hakupendi tena na kuchukia, kwa sababu ya kukithirisha mashtaka yako, unakithirisha na kuzidisha mashtaka. Wala tukthiri shakwa fatudhhiba bil hawa wayabaki qalbi walqulubu taqallabu fa inni ra'aytu alhubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath alhubbu yadhhabu. Kwani mimi nimeona mapenzi katika moyo na maudhi yakikusanyika, hayo mapenzi hayakai, yanaondoka. Fa inni ra'aytu alhubba fil qalbi wal adha, kwani mimi nimeona mapenzi katika moyo na maudhi, idha ijtamaa, yakikusanyika, lam yalbath alhubbu yadhhabu, mapenzi hayakai, yanaondoka. Yani huku mtu anakupenda, huku unamuudhiudhi. Sasa yale mapenzi na maudhi yakikusanyika, basi mapenzi yanaondoka, yanabaki maudhi tu. Fa inni ra'aytu alhubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath alhubbu yadhhabu. Kwa mke hatakii kumuudhiudhi sana mume. Mume anampenda, lakini yeye anamuudhiudhi, mara amemfanya hivi, mara amemfanya hivi. Sasa yale mapenzi yanaondoka, yanabaki maudhi. Qala hadhihi ba'd alhuquqi ala zawja nahwa zawjiha, hizi ni baadhi tu ya haki za mke juu ya mume wake, yani haki za mume juu ya mke wake. Walikulli insanin yanzuru ila huquqihi fi dunya nadhrata almutaattishi allahfani ala tahqiqiha wa talbiyatiha. Kila mmoja, kila mtu anaangalia haki zake za hapa duniani, muangalio wa mwenye kiu, muangalio wa mwenye kiu, mwenye huzuni, ala tahqiqiha wa talbiyatiha, kwa ajili ya kuzihakikisha haki hizo na kuzitekeleza. Wa hadha fi alhaqiqa lan yatahaqqaqa li ayyin min at-tarafayn, na hii kwa hakika haitapatikana kwa kila moja katika pande mbili, lianna hadhihi fitratullahi ta'ala fi khalqihi fi hadhihi dunya, sababu hii ni maumbile ya Allah mtukufu kwa viumbe vyake katika hii dunia. Hamun wa huznun wa ghadabun, ridha, mara huzuni, mara ghadhabu kukasirika, mara kuridhia, mara kadirun, mara kidogo kuna madoa doa katika mapenzi, mara saadatun, mara kuna furaha, mara kuna nakidun, kuharibika kabisa katika mapenzi. Kwa haya ni mambo ya kawaida, ni maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Mara kuna huzuni, mara kuna furaha, mara kuna kuridhia jambo, mara kuna kupenda jambo, mara kuna kidogo kuna uharibifu na kuna uchafu kidogo na madoa. Haya ni mambo ya kawaida. Bal wayutalabu biha kullu min at-tarafaini bikulli ma utiya min quwwa, bali anatakiwa kila mmoja katika pande mbili, mume na mke, bikulli ma utiya min quwwa, kwa kila alivyopewa katika nguvu, atekeleze haki za mwenzake. Kila mmoja atekeleze haki za mwenzake, mke atekeleze haki za mume na mume atekeleze haki za mke. Wa inna min abrazil mutalibina bihuquqihim nahwa alfariq alakhar humur rijal, na katika waliodhihiri zaidi wanaotakiwa haki zao upande wa upande mwingine ni wanaume. Ni wanaume ndio wanatakiwa watekeleze zaidi haki za wanawake. Wanaatarifa au wanaatarifu bidhalik, na tukiri hilo. Fazawju yutalibu zawjatahu bi an takuna zawjatan mithaliya waduda atufa, mume anamtaka mke wake awe ni mke mithali, mke wa kipekee yake, wadudatan, mwenye mapenzi, atufatan, mwenye huruma sana, mujibatan, mwenye kumkubalia anayoyataka, wa muti'atan liawamirihi, na mke mwenye kutii amri zake, mutajammila mutazayina, mke mwenye kujipamba, jadhaba, mke mwenye uvutio, anamvutia mume, ila akhiri, mpaka mwisho wake. Wa fil muqabili, na kwa upande mwingine, baadhi alazwaj yakiluna liihanati lilazwaj, Baadhi ya wanaume wanafanya dharau kwa wake zao, wayudhayi'una alhuquqa alwajibata alayhim tujahahunna, na wanapoteza haki za wajibu ambazo wanatakiwa wazitekeleze kwa wake zao. Baadhi ya wanaume wanapima hilo jambo hilo la kutekeleza haki za wanawake, wao wanafanya madharau. Wayudhayi'una alhuquqa alwajibata alayhim tujahahunna, wanazipoteza haki za wajibu ambazo ni lazima walikuwa wawatekelezee wake zao. Naam, lizauji huququn wajibatun ala zawjatihi, ndiyo mume ana haki ambazo ni za lazima kwa mke wake. Dhakarna ba'dhan minha, tumetaja baadhi tu ya haki hizo, tumetaja baadhi tu ya haki hizo. Walakin aina huququ zawja inda zawjatihi, inda zawjiha, walakin aina huququ zawja inda zawjiha, ziko wapi haki za mke kwa mume wake? Fazawjatu tatasaal, mke anauliza, hal linnisai huququn ala azwajihinna, je, wanawake nao wana haki kwa waume zao? Lazima waume watekelezee haki hizo wake zao? Fanaqulu naam, tunasema ndiyo, wanawake nao wana haki, waume lazima wawatekelezee haki hizo. Inna ash-shar'a al-mutahhar lam yuhmil hadhihi al-huquq, sheria yenye kutakasika yenye kutakaswa haikupuuza haki hizo. Sheria hii yenye kutakaswa, sheria ya Uislamu haikupuuza haki za wanawake, kama ilivyo kwamba haikupuuza haki za wanaume ambazo ni juu ya wanawake, pia haikupunguza haki za wanawake ambazo ni juu ya wanaume watekelezee. Wasanaridhu laha fima yati, na tutadhihirisha sasa baada ya hii darsa hii tutadhihirisha yanayofuatia ni haki za wanawake juu ya wanaume. Kwa hizi tulizozieleza ni baadhi tu haki za waume kwa wake zao. Tumeelezea wajibu wa kumtii, haki ya kwanza ujubu taa, wajibu wa mke kumtii mume, wajibu wa mke kumtii mume katika isiyokuwa maasiya. Pia wajibu mwingine wa pili, adamul idhni liman yakrahu zawju dukhulahu fi baitihi, mke asimruhusu mtu ambaye mume anamchukia, asimruhusu kuingia katika nyumba ya mume mtu ambaye mume anamchukia, awe ni mwanamume au ni mwanamke, asimruhusu kuingia katika nyumba ya mume maadamu mume anamchukia mtu huyo. Haki nyingine ya tatu, adamul khuruji min albaiti illa biidhni zawji, mke asitoke katika nyumba ya mume isipokuwa kwa idhni ya mume. Adamul khuruji min albait illa biidhni zawj, mke asitoke kutotoka katika nyumba isipokuwa kwa idhni ya mume. Watu wasichukue idhni zao mikononi mwao. Wanawake lazima wamuombe idhni mume maadam anatoka, hata kwenda dukani, hata kwenda sokoni, hata kwenda kwao kwa wazazi wake, lazima achukue idhni ya mume kwanza. Kuna wake wengine hiyo ni jambo la kawaida kwamba mtu anatoka bila idhni ya mume. Hilo kwa baadhi ya wanawake ni jambo la kawaida. Akishafika dukani huko amepungukiwa, ampigia simu mume, hebu nirushie hapo shilingi 1000, nimepungukiwa hapa, niko hapa na wale. Alokuambia uende na wale nani? Mbona hukuniomba ruhusa? Wengine wako airport, apiga simu, niko hapa basi nasafiri mimi. Ni mke huyo. Mpaka akafika airport anataka kusafiri ndo apigiwa simu, niko hapa airport nasafiri, nitarudi wiki ijayo. Ni mke huyo kweli? Kwa hiyo adamul khuruji min albaiti illa biidhni zawji, kutotoka mke nyumbani isipokuwa kwa idhni ya mume. Tano, at-ta'dib, kumtia adabu ni haki ya mume kwa mke wake. Sita, muasharatu zawjati li zawjiha, mke akae vizuri na mumewe, mke akae vizuri na mumewe. Na hii haki hii itakuja pia, mume anatakiwa akae vizuri na mke wake. Lakini hizi ni baadhi ya haki tulizozitaja, haki za mume kwa mke wake, yani mke amtekelezee mume haki hizi tulizozitaja. Na darsa inayofuatia inshallah kesho biidhnillah tutaanza kuelezea huququ zauja, Ala zawjiha. Nadhani wanawake wako na hamu kubwa na shauku kubwa ya kutaka kujua haki zao kwa waume zao. Kwa hiyo darasa kesho biidhnillah tutaanza kuelezea haki za mke kwa mume wake. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.